يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Enyi mlioamini, msiingie nyumba zisizo nyumba zenu mpaka muombe ruhusa. Na mwatolee salamu wenyewe. Hayo ni bora kwenu mpate kukumbuka.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
Na msipomkuta mtu humo, basi msiingie mpaka mruhusiwe. Na mkiambiwa rudini, basi rudini. Hivi ni usafi zaidi kwenu. Na Mwenyezi Mungu anajua mnayoyatenda.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Si vibaya kwenu kuingia nyumba zisizokaliwa ambazo ndani yake yamo manufaa yenu. Na Mwenyezi Mungu anajua mnayoyadhihirisha na mnayoyaficha.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Waambie waumini wanaume wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao. Hili ni takaso bora kwao. Hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za wanayoyafanya.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Na waambie waumini wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wale wasionyeshe uzuri wao isipokuwa unaodhihirika. Na waangushe shungi zao juu ya vifua vyao, wala wasionyeshe uzuri wao ila kwa waume zao, au baba zao, au baba wa waume zao, au watoto wao, au watoto wa waume zao, au kaka zao, au wana wa kaka zao, au wana wa dada zao, au wanawake wenzao, au ilivyowamiliki mikono yao ya kuume, au wafuasi wanaume wasio na matamanio, au watoto ambao hawajajua mambo yaliyohusuke. Wala wasipige chini miguu yao ili yajulikane mapambo walioyaficha. Na tubuni nyote kwa Mwenyezi Mungu enyi waumini ili mpate kufanikiwa.
وَأَنكِحُوا الْأَيَامَى مِنكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِن يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ.
Na waozeni wajane miongoni mwenu na wema katika watumwa wenu na wajakazi wenu. Wakiwa mafakiri, Mwenyezi Mungu atawatajirisha kwa fadhila yake. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa, mwenye kujua.
وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ. وَالَّذِينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ مِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ فَكَاتِبُوهُمْ إِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ إِنْ أَرَدْنَ تَحَصُّنًا لِتَبْتَغُوا عَرَضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَن يُكْرِههُّنَّ فَإِنَّ اللَّهَ مِن بَعْدِ إِكْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَّحِيمٌ.
Na wajizuilie na machafu wale wasiopata cha kuolea mpaka Mwenyezi Mungu awatajirishe kwa fadhila yake. Na wanaotaka kuandikiwa uhuru katika wale ambao mikono yenu ya kulia imewamiliki, basi waandikieni kama mkiona wema kwao. Na wapeni katika mali ya Mwenyezi Mungu aliyokupeni. Wala msiwashurutishe vijakazi vyenu kufanya zina kwa ajili ya kutafuta pato la maisha ya dunia, ila hali wao wanataka kujiheshimu. Na atakayewalazimisha, basi Mwenyezi Mungu baada ya kulazimishwa kwao huko atawasamehe, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُّبَيِّنَاتٍ وَمَثَلًا مِّنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ.
Na kwa yakini tumekuteremshieni ishara zilizo wazi na mifano kutokana na waliotangulia kabla yenu na mawaidha kwa wachamgu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, msiingie katika nyumba zisizokuwa zenu, ila baada ya kutaka idhini kwa wakazi wake na mkuruhusiwa kuingia. Na baada ya kuwatolea salamu wakazi wake. Na salamu ni bora kwenu kuliko kuingia tu bila kutoa salamu. Na Mwenyezi Mungu amekuwekeeni sheria hii ili mpate kunasihika na muifuate. Na ikiwa katika hizo nyumba hamkumkuta mtu kukupeni idhini, basi msiingie mpaka aje kukuruhusuni. Na ikiwa hakukuruhusuni na akakutakeni mrudi nyuma, basi rudini, wala msishikilie kutaka ruhusa ya kuingia. Kwani kurejea nyuma ni heshima zaidi na usafi zaidi kwa nafsi zenu. Na Mwenyezi Mungu anazijua vyema hali zenu zote na atakulipeni, basi msende kinyume na uongozi wake. Na mkitaka kuingia nyumba za umma zisizokaliwa na watu mahsusi na ndani yake zipo haja zenu, kama vile maduka, mahoteli, nyumba za ibada, hapana ubaya kuingia bila kutaka ruhusa. Na Mwenyezi Mungu anajua kwa ujuzi wa timamu kabisa vitendo vyenu vyote vya dhahiri na vilivyofichikana. Basi tahadharini na kwenda kinyume naye. Ewe nabii, waambie waumini katika yanayopelekea zina na kutilisha shaka, wasitazame yanayoharimishwa kutazama, nayo ni tupu za wanawake na sehemu za uzuri wao, na wanaume wahifadhi tupu zao kwa kuzistiri na kutozitumilia kwa njia isiyoruhusiwa na sharia. Adabu hiyo ndiyo ina heshima zaidi na safi zaidi kwao, wasiingie katika maasi na tuhuma. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua barabara yote wayatendayo na atakuja walipa kwayo. Vile vile ewe nabii, Waambie wanawake waumini wanaamrishwa waache kutazama yaliyoharimishwa na wazihifadhi tupu zao kwa kuzistiri na kutoingiliwa ila kwa njia ya kisharia. Na wasiwaonyeshe wanaume ya kuwavutia katika uzuri wa umbo lao na mapambo kama kifua, mabega, vidani, isipokuwa yale tangu hapo yamedhihiri kama uso na mikono. Na ewe nabii, watake hawa wanawake wajistiri mahali zilipofunuka nguo kama shingo na kifua, na hayo kwa kuteremshia vitambaa vya kichwani. Na wasiachilie kuonekana uzuri wao ila kwa waume zao na jamaa ambao ni haramu kuoana nao milele, kama baba zao au baba za waume wao au watoto wao au watoto waume zao kwa wake wengine au kaka zao au watoto wa kaka zao au watoto dada zao. Na mfano wa hawa ni wanawake wenzao sawa sawa wakiwa waungwana au wajakazi. Na wanaume wanaoishi nao na hawana tena haja wanawake kwa ukongwe. Na kadhalika watoto wadogo ambao hawajafikiria miaka ya kutamani. Na pia watake wanawake wasifanye vituko vya kutaka kuwavutia wanaume kama kugonga miguu chini ili sikilizane milio ya mitali na kugesi iliyofichikana ndani ya nguo. Na tubuni nyote kwa Mwenyezi Mungu, enyi waumini, kwa mlivyoiacha amri ya Mwenyezi Mungu. Na shikamaneni na adabu za dini, mpate kuongokewa katika dunia na akhera yenu. Na saidieni katika kujitenga na zina na yanayopelekea zina, kwa kuwaoza ambao bado hawajaoana miongoni mwa wanaume wenu na wanawake wenu, na waliokuwa wanafaa kwa hayo katika watumwa wenu. Na wala umaskini usiwe sababu ya kuzuilia kuoa, kwani Mwenyezi Mungu atasahilisha njia za maisha mazuri kwa mwenye kutaka kuishi maisha safi. Na fadhila za Mwenyezi Mungu ni kunjufu, na yeye anajua kabisa nia za watu na kila lipitalo katika ulimwengu. Na ambao hawakupata uwezo wa fedha za kuolea, basi wafuate mojawapo wa njia nyingine kama saumu na riadha na kazi za kutumia akili. Kwa hayo hujikurupusha mpaka Mwenyezi Mungu akawafungulia kwa fadhila zake zitakazowawezesha kuoa. Na watumwa ambao wanataka kuandikiana nanyi ili wapate uhuru wao, ni wajibu juu yenu kuwakubalia walitakalo, mkijua kuwa watatimiza kutekeleza na wanaweza. Na juu yenu kuwasaidia waweze kutimiza walioandikiana nanyi. Na hayo ama ni kuwapunguzia shuruti mlizoandikiana nao, au kwa kuwapa mali katika mali aliyokunemesheni Mwenyezi Mungu, mkawapa katika zaka au sadaka. Na ni haramu juu yenu kuwafanya vijakazi vyenu njia ya pato la duniani rahisi kwa kuwafanya makahaba na mkawalazimisha kwa hayo. Na vipi mnakwenda kumlazimisha uchafu anayetaka kuwa safi? Na mwenye kuwalazimisha, basi Mwenyezi Mungu humsamehe mwenye kulazimisha pindi akitubu kwa dhambi zake za kulazimisha. Kwani hakika Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa maghfira na rehma. Haya yanaelezwa na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, enyi vijana, mwenye kuweza kuoa na aoe, kwani hivyo linalindwa jicho, unahifadhiwa utupu, asiyeweza na afunge, kwani hivyo ni kinga yake. Na sisi tumekuteremshieni katika sura hii na nyinginezo aya zilizo wazi zenye kubainisha hukumu, na tumekuteremshieni mifano ya hali mbalimbali za waliotangulia na uongozi na mawaidha ambayo kwayo watapata faida wenye kumhofu Mwenyezi Mungu.